Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambapo Mungu ametupa neema ya kuwa na masomo mfululizo katika kipindi hiki cha kuaga mwaka wa 2024 na kuingia mwaka wa 2025. Mungu ametupa neema hii ya kutusikilizisha neno lake ili basi tuweze kuaga mwaka na kuvuka kwenda mwaka mwingine kwa uongozi wa Mungu na neema kubwa katika Roho Mtakatifu. Ujumbe wetu wa leo umebebwa na kichwa kinachosema itumie nguvu ya kuchagua vizuri. Itumie nguvu ya kuchagua au nguvu ya kufanya maamuzi vizuri. Katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, maamuzi mengi yanakwenda kufanywa kwenye maisha ya watu. Watu wanakwenda kuchagua vitu vingi wanapoaga mwaka na kutarajia kuingia mwaka mwingine. Maamuzi au chaguzi mbalimbali zitafanywa, kwa sababu Mungu kati ya kitu ambacho amemkirimia mwanadamu ni uwezo wake wa kuchagua, uwezo wake wa kufanya maamuzi. Mwanadamu anaweza kuchagua lililo baya, pamoja na kwamba kuna jema ambalo ameliona, lakini bado akaamua kuchagua baya. Lakini mwanadamu anaweza akaliona jema na asiweze kulichagua hilo jema, au akaamua kulichagua hilo jema. Sasa inategemea ana utumiaje ule uwezo aliopewa na Mungu wa kuchagua mambo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kutoa tahadhari katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuelekea mwanzo wa mwaka kwamba tusichague mambo yatakayotuangamiza kwenye maisha yetu. Tusichague mambo yatakayomkosea Mungu heshima na adabu. Tusichague mambo ya kumhuzunisha Mungu aliye hai. Tutumie uwezo wetu wa kuchagua mambo sahihi. Kwa sababu kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuna watu watachagua mambo ya hovyo, lakini wapo watu ambao watachagua mambo yenye kumpa Mungu heshima na utukufu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari ule wa 19, anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno mazito sana ambayo Mungu anayasema kupitia mtumishi wake Musa. Anasema anazishuhudiza mbingu. By then alikuwa anawaambia wana wa Israeli, anazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa ameweka mbele ya watu hawa, ameweka mbele ya uzima na mauti, baraka na laana. Lakini amewapa pia uwezo wa kuchagua. Swala la kuchagua ni la kwao, lakini anawapa ushauri kwamba chagueni uzima, chagueni baraka ili mkaishi. Maana yake nini? Maana yake Mungu anaona kabisa hawa watu wanaweza wakaacha baraka wakachagua laana, wanaweza wakaacha uzima wakachagua mauti. Kwa hiyo anawashauri. Na sisi leo tunapotarajia kuingia kwa neema ya Mungu mwaka 2025, maneno haya yakawe ya kwetu kwamba Mungu anazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo, kwa sababu kuna mambo mengi yako mbele yetu ambayo tunatakiwa tuchague. Tunatakiwa tuchague.
Tunatakiwa tuchague. Lakini kwa bahati mbaya wako watu ambao aidha wameshaanza kuchagua au wanaweza wakachagua siku chache zinazokuja wakachagua mambo yasiyofaa. Ujumbe huu ni wa kukusaidia kuto kuchagua mambo yasiyofaa, lakini kuchagua mambo ambayo yatakujenga, yatajenga familia yako, yatajenga kanisa la Mungu, yatamheshimu Mungu, yatajenga taifa. Kwa hiyo ndio maana ujumbe huu unakuja. Inawezekana kabisa uko tayari au umeshachagua au unakusudia kuchagua kuto kumsamehe mume wako. Umechagua kuto kumsamehe mke wako. Umechagua kuto kumsamehe mchungaji wako. Umechagua kuto kuwasamehe waumini wako. Umechagua kumwacha mke wako wewe. Tunapoingia 2025, umechagua kumwacha mume wako. Huo ndio uchaguzi ulionao. Ndio maamuzi ambayo unayo tunapoelekea 2025. Umechagua kuacha kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Sijui unataka kwenda kufanya kitu gani, lakini umechagua kuacha kazi ya Mungu. Umechagua kumchukia ndugu yako. Umechagua kutomsalimia ndugu yako. Umechagua kusema au kumsengenya jirani yako, Mkristo wako au mtumishi wako. Umechagua kutokupatana na mwenzako. Umechagua kukasirika. Umechagua kususa. Umechagua kutokuomba. Sijui unafanya vitu gani. Umechagua kutosoma neno la Mungu. Umechagua kwenda kufanya matambiko na kuiacha imani kwa Mungu aliye hai. Umechagua kujitenga na wenzako. Na Mithali inasema kabisa, ajitengae na wenzake anajitafutia mambo yake mwenyewe. Umechagua kuvuruga ndoa ya jirani yako. Umechagua kuvuruga ndoa ya kaka yako. Umechagua kuvuruga huduma au kanisa la Mungu. Inawezekana kati ya hayo yapo ambayo umeyachagua au siku chache zijazo utakwenda kuyachagua. Sikiza sauti ya Bwana. Sikiza sauti ya Bwana. Chagua kupatana. Chagua kumsamehe mtu tunapoelekea kuvuka 2025. Chagua kuto kukasirika, kwa sababu hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Utafanya mambo ya kipumbavu sana na utakuja kujuta. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Chagua kuto kuacha kazi ya Mungu. Usiache kazi ya Mungu. Chagua kuto kuacha mke. Chagua kuto kuacha mume wako. Chagua kuto kususa. Chagua kuto kutambika. Chagua kuto kujitenga na wenzako. Mungu ametupa hali ya kushirikiana kama ndugu, kama waumini. Usijitenge na wenzako. Chagua kupatana. Chagua kuto kumchukia mtu, kuto kumchukia. Usimchukie mtu hata kama amekukosea namna gani. Usichague kumchukia mtu. Chagua kumpenda mtu. Chagua kumheshimu mtu. Usichague kumdharau mtu. Chagua kumsaidia aliyekukosea, aliyekukosea. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 16, anasema sio ninyi mlionichagua mimi, Mungu kupitia Yesu Kristo, bali ni mimi niliyewachagua ninyi nikawaweka ili mpate kuzaa matunda. Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa. Mungu amekuchagua akakuweka kwenye hilo kanisa. Mungu amekuchagua akakuweka kwenye hilo taifa. Haijalishi mambo unayopitia na magumu unayopitia, lengo la Mungu ni uzae matunda. Sasa ili uzae matunda inategemea unatumiaje uwezo wako wa kuchagua, uwezo wako wa kufanya maamuzi. Kama unachagua mambo mabaya, huwezi kumzalia Mungu matunda. Kama unachagua kukasirika, nataka nikuhakikishie huwezi kumzalia Mungu matunda. Kama unachagua kujitenga na wenzako, huwezi kumzalia Mungu matunda. Kama unachagua kuto kuwaheshimu wengine na kuwasikiliza, huwezi kumzalia Mungu matunda. Kama unachagua kujihesabia wewe haki, huwezi kumzalia Mungu matunda. Huwezi kumzalia Mungu matunda. Kama unachagua kuchukia wengine na kuwaonea wivu wengine, huwezi kumzalia Mungu matunda. Kaini Alichagua kumchukia ndugu yake na mwisho wake akamuua. Lakini Esau alichagua kumsamehe Yakobo na wakapatana, wakaendelea mbele. Yesu, ndugu zangu, alichagua kutusamehe sisi, Zakayo alichagua kumtafuta Yesu. Wewe mwisho huu wa mwaka unachagua kumtafuta nani? Unatafuta vitu gani? Zakayo aliamua kumtafuta Yesu pamoja na fedha alizokuwa nazo, pamoja na cheo alichokuwa nacho, pamoja na vile watu walivyomsema na kumtenga na kumchukia, lakini yeye aliamua kumtafuta Yesu Kristo. Biblia pia inasema kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 24 mstari ule wa 14 kuendelea, anasema basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni, I like it, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua anawaeleza watu jinsi ambavyo yeye anautumia vizuri uwezo wa kuchagua aliopewa na Mungu. Ule uwezo wa kuchagua na kufanya maamuzi aliopewa na Mungu, Joshua anautumia kuto kuchagua au kuto kuamua kutumikia miungu. Anachagua kuto kwenda kwa miungu ya Mabaali na Waamori, lakini anautumia uwezo ule wa kuchagua na kufanya maamuzi, kuchagua kumtumikia Mungu aliye hai, yeye na familia yake. Ndugu zangu, ujumbe huu haujaja kwako kwa bahati mbaya. Mungu anataka utumie uwezo wako wa kuchagua tunapoaga mwaka na kwenda kwenye mwaka mwingine. Anataka utumie vizuri uwezo wako wa kufanya maamuzi. Usitumie vibaya uwezo wako wa kufanya maamuzi. Unapochagua kukasirika, unatumia uwezo wako vibaya wa kufanya maamuzi. Unapochagua kumwacha mkeo au kumwacha mumeo, unatumia uwezo wa kuchagua vibaya. Unapochagua kuacha kufanya kazi ya Mungu, unatumia uwezo wako wa kuchagua vibaya. Unapochagua kuto kumsalimia mtu au kuto kushirikiana na wenzako katika familia yenu, katika kanisa lenu, unatumia uwezo aliokupa Mungu wa kuchagua na kufanya maamuzi vibaya. Unapoamua kususa huko kazini na mahali pengine, unatumia uwezo aliokupa Mungu wa kuchagua vibaya. Mungu anasema mambo hayo yote mema na mabaya yako mbele yako. Tunapoaga 2024 kwenda 2025, wewe unachagua kitu gani? Wewe unachagua kitu gani? Nataka nikusihi mtu wa Mungu, Mungu akupe neema. Usitumie uwezo wako wa kuchagua mambo ya hovyo yatakayoharibu uhusiano wako na Mungu. Usichague mambo ya hovyo yatakayoharibu uhusiano wako na mchungaji wako. Usichague mambo ya hovyo yatakayoharibu uhusiano wako na waumini wako. Usichague mambo ya hovyo yatakayoleta majuto na kilio kwenye moyo wako. Unaweza ukafikiri kwamba unavyochagua kumwacha mmeo au mkeo unamkomesha yeye, lakini hapana. Wala haumkomeshi yeye, kwa sababu neno la Mungu liko vizuri kabisa. Anasema nimewapa mbele yenu mauti na uzima, lakini msichague mauti, chagueni uzima. Nimewapa baraka na laana, lakini msichague laana, chagueni baraka. Nimewapa furaha na kuna makasiriko mbele yenu, msichague makasiriko, chagueni furaha, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Mbele yetu kuna mambo mengi ambayo shetani ameyaweka, lakini na Mungu ameweka. Tutumie uwezo wetu wa kuchagua yale ambayo yatampa Mungu utukufu. Hebu 2025 tuchague kumtumikia Mungu, tuchague kumpenda Mungu, tuchague kutokuwa na hasira, tuchague kuwapenda wenzetu, tuchague kuwasamehe wenzetu, tuchague kutokuwaua wenzetu, tuchague kutokuwaloga wenzetu, tuchague kuwasaidia wenzetu katika madhaifu yao. Unapochagua kutokumsaidia huyo aliyekukosea, ina maana kwamba wewe hutawakosea wengine. Unapowakosea wengine na wengine wachague kutokukusaidia wewe, tutafikiaje malengo ambayo Mungu ametuwekea? Tunapokwenda 2025, hebu tuchague kuhurumiana, hebu tuchague kupendana, hebu tuchague kuheshimiana, hebu tuchague kuvumiliana, hebu tuchague kuwa wastahimilivu, hebu tuchague kumtafuta Mungu, tuchague kuifanya kazi ya Mungu kwa upendo, tuchague kumkataa shetani, tuchague kutokusikia sauti ya shetani, tuchague na kufanya maamuzi ya kuto kumsaidia shetani kazi ya kuharibu ndoa zetu, ya kuharibu watoto wetu, ya kuharibu kanisa la Mungu, ya kuharibu maisha yetu. Tuchague kuto kumsaidia Mungu kazi, lakini tuchague kuwa upande wa Bwana. Haijalishi tuko kwenye ugumu kiasi gani, tumeumizwa kiasi gani, tunapitia magumu kiasi gani, tusichague uharibifu, kwa sababu neno la Bwana linasema sio sisi tuliomchagua Mungu, lakini Mungu ndio aliyotuchagua akatuweka kwenye hiyo ndoa, hata kama kuna maumivu, lakini umewekwa. Akatuweka kwenye hilo kanisa, hata kama watu wanakukataa, Mungu ndio aliyekuweka ili uweze kuzaa matunda. Lakini ili uzae matunda inategemea unatumiaje uwezo wako wa kuchagua. 2025, ndugu zangu, tuchague. Mungu atusaidie tuwe na uwezo wa kutumia ule uwezo wa kuchagua tuliopewa na Mungu vizuri. Tusitumie uwezo ule wa kuchagua tukachagua kwenda kufanya mambo ya zinaa. Tusitumie uwezo wa kuchagua Mungu aliotupa tukachagua kwenda kuvunja ndoa za watu. Tusitumie vibaya uwezo wa kuchagua Mungu aliotupa tukawaharibu watumishi wa Mungu. Tutumie uwezo wa kuchagua Mungu aliotupa, tuchague kuwasaidia watumishi wa Mungu. Tuchague kuwatia moyo watu wa Mungu. Tuchague kuwapa faraja wale waliokata tamaa. Lakini kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, shetani atakuinfluence, atakushawishi utumie vibaya nguvu ya uchaguzi, nguvu ya kimaamuzi uliopewa na Mungu. Usikubali, usikubali. Tunapoingia 2025, kuna watu watajuta sana kwa sababu watakuwa wametumia nguvu ya kuchagua vibaya, kwa sababu watakuwa wamechagua mambo mabaya. Lakini kuna watu watamtukuza Mungu sana kwa sababu wameamua kumtii Mungu na kutumia uwezo wa kufanya maamuzi Mungu aliyowapa, kufanya maamuzi yenye kumpa Mungu heshima, maamuzi yasiyoangalia nafsi zao, maamuzi yenye kumpa Mungu utukufu. Ndugu zangu, ninamuomba Mungu sana anisaidie mimi na wewe ili tusiingie kwa majuto 2025, lakini tuingie kwa furaha na baraka za Mungu aliye hai, kwa sababu tumechagua yaliyo mema sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Uko pale unasema, mchungaji, kwa kweli wakati mwingi najiona kabisa, najua kwamba hili ni baya na hili ni jema, lakini ninakosa uwezo wa kukataa lile baya. Ninakosa uwezo wa kuchagua lile lililo jema, lakini ninahitaji Mungu anisaidie. Nataka nikwambie hauko peke yako. Hata mimi ninayekuhubiria ninapita kwenye changamoto hiyo hiyo, lakini ninamuomba Mungu siku zote kwamba anisaidie niwe na uwezo mkubwa wa kuchagua yale yaliyo mema na kuwa na uwezo mkubwa wa kukataa yale yaliyo mabaya. Nataka nikutie moyo, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Inawezekana siku zote wewe umekuwa ni mtu wa kuchagua hasira tu, ni mtu wa kuchagua matusi tu, ni mtu wa kuchagua kuwadharau wengine, ni mtu wa kuchagua kuwasengenya wengine, ni mtu wa kuchagua kuona tu mapungufu na mabaya ya wengine, ni mtu wa kuchagua kutokuwa na shukurani.
Huu ndio ubinadamu wetu ndugu zangu, lakini yuko Mungu anayeweza kutubadilisha na kutupa nguvu ya kuyaona yale mema na kuchagua kuwahurumia wengine, haijalishi tumeumizwa kiasi gani, na kuchagua kuwasaidia wengine, na kuchagua kuipeleka kazi ya Mungu mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa sababu wewe unafahamu mbele yetu yako mambo mema na mambo mabaya ambayo Mungu mtakatifu tunapaswa kuchagua yale mema tunapoingia 2025. Tunapaswa kuchagua baraka badala ya laana tunapoingia 2025. Baba mtakatifu, sisi hatuwezi e Bwana kwa nguvu zetu. Badala ya kuchagua mema, siku zote tumekuwa tunachagua mabaya. Badala ya kuchagua furaha, siku zote tunachagua hasira. Na ndio maana ndoa zetu zinaharibika, kazi yako inaharibika, maisha yetu yanaharibika, kwa sababu tumechagua kuwa na uchungu zaidi, tukaacha Bwana kuchagua ile furaha. Wewe e Bwana mabwana, pale msalabani ulichagua kutokubeba uchungu ambao sisi tumekusababishia kwa sababu ya dhambi zetu. Ukachagua kutusamehe, ukachagua kuwa na furaha, ukachagua kutenda mapenzi ya Baba yako. Tunakuomba Bwana Yesu, hivi sasa yako makundi mengi ya watu ambao shetani ametutegea tuingie mwaka wa 2025 tukiwa tumechagua uchungu, tukiwa tumechagua hasira, tukiwa tumechagua kuacha ndoa zetu na familia zetu. Lakini Baba, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tunapinga roho ya kutushawishi kuchagua mambo mabaya yatakayovuruga kanisa letu, yatakayovuruga e Bwana mabwana utumishi wetu, yatakayovuruga ndoa zetu. Tunakataa katika jina la Yesu. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie kijana yule, nisaidie mtumishi mimi na mtumishi mwingine. E Bwana, ule uwezo uliotupa wa kufanya maamuzi tuutumie vizuri e Bwana, kuchagua mambo ambayo yatatuingiza kwenye baraka 2025, mambo yatakayotupa umoja kanisani kwetu, mambo yatakayotupa umoja kwenye familia yetu, mambo ambayo Bwana mabwana yatatupa ushindi e Bwana mabwana, mambo ambayo hayatatufanya tujute na kusikia vibaya, lakini mambo ambayo Baba yatatupa furaha na amani. Mungu wa mbinguni, tunaomba e Bwana, kama taifa utusaidie tufanye maamuzi, tuchague mambo yatakayolifanya taifa letu lisonge mbele, lakini tusichague mambo ya kuliumbisha taifa letu e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Wasaidie viongozi wetu, wasaidie wale wote walio katika familia, wasaidie watumishi uliowapa majukumu ya kufanya kazi yako. Baba mtakatifu, tunahitaji neema yako na msaada wako katika kufanya uchaguzi na kufanya maamuzi. Tufanye maamuzi yaliyo mema e Bwana, ya kuchagua kukucha wewe Mungu, kukutumikia wewe, na kuchagua kukataa kutumikia miungu ya baba zetu na mambo mengine ya giza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa uaminifu wako. Tunatamka baraka e Bwana mabwana, tunapoaga 2024 kuelekea 2025 e Bwana Mungu mtakatifu, vita iko malangoni, vita imewekwa malangoni e Bwana, kwenye malango ya 2025, ili adui anataka tuingie tukiwa wenye hasira, tuingie tukiwa wenye chuki, tuingie tukiwa Bwana mabwana wenye balaa na mikosi, lakini Mungu tunapigana hiyo vita kwa msaada wa Yesu Kristo. Tunakataa e Bwana ile roho ya hasira kwenye malango, tunakataa ile roho ya chuki kwenye malango, tunakataa ile roho ya kuvunja undugu kwenye malango, tunakataa roho ya kuharibu kazi yako kwenye malango, tunakataa roho ya kujitenga na wengine kwenye malango, tunakataa roho ya uzinifu na ulevi kwenye malango, tunakataa roho ya matambiko kwenye malango. Baba, ukatuvushe salama sisi na wake zetu, sisi na watoto wetu, sisi na wake zetu, sisi na waumini wetu, sisi e Bwana na taifa letu. Baba, ukatuvushe salama katika jina la Yesu Kristo. 2025 ikawe yenye baraka, ikawe Bwana yenye kukutumikia wewe Bwana kwa namna mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukakutumikie kwa fedha zetu, kwa mali zetu e Bwana, kwa vipawa vyetu, kwa akili zetu katika jina la Yesu. Kila mmoja akaweke commitment kama aliyoiweka Joshua kwamba mimi na nyumba yangu, oh Bwana, tukakutumikie wewe Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kukushukuru, amen. Ninawatakia baraka za Mungu na neema ya Mungu aliye hai.
Tunapoelekea 2025, basi Mungu atupe nguvu ya kufanya maamuzi yenye busara, ya kufanya uchaguzi, kuchagua mambo yaliyo mema, ili mwisho wa siku mwaka wa 2025 ukawe mwaka wa baraka, ukawe mwaka wa kumtumikia Mungu, ukawe mwaka wa kumpa Mungu utukufu, ukawe mwaka wa kuishi katika maisha ya umoja na ushirikiano kwenye familia, kwenye kanisa, majirani. Mungu akatubarikie na kutuangazia nuru ya uso wake. Mungu awabariki sana na watakia mwaka mpya mwema wenye baraka na fanaka. Amen.